Wetu Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani, yako mambo mengi aliyoyafanya yanayofanya muda wake kuonekana ni mwingi aliyokaa kuliko muda tunaoujua wa miaka 4. Ameenda spidi kali kuzidi hata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa nini amefika kwa spidi hiyo? Kwa sababu moja kubwa, amemtanguliza Mungu katika kazi zake. Na ndio maana alifika kwenye hatua ya kusema na kabadilisha na mfumo wetu. Mtakuwa mashahidi, hatukuwa na utamaduni wa kuwaita viongozi wa dini waje wafanye dua. Hatukuwa nao. Kama tulikuwa nao basi ulikuwa hauna nguvu kama ulivyo na nguvu katika kipindi cha awamu ya 5. Tulizoea tu kwamba watakuwepo viongozi wa dini, tutawatambua kwa heshima zao. Lakini kwa kasi hii mpya, moja ya standard aliyoiseti ni kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Kawafanya hata viongozi wa serikali walioingia na waliopo wanaotumia hirizi kuwa nao wanatamka Mungu kwanza. Kwa lugha nyingine, Dr. Magufuli ni miongoni mwa watumishi wa Mungu katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So maneno ya Mungu anasema, ukinipa heshima na usiponionea haya mbele za watu, nami sitakuonea haya mbele ya baba yangu. Dr. Magufuli hajamuonea haya Mungu wake, na ndio maana hata sisi, hata kama tulikuwa hatupendi, lazima tuwaite, jamani njooni tuanze kwa dua. Lakini la pili katika hilo ni kauli zake za kumshangaa Mungu katika utumishi wake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amedeclare mara nyingi ya kwamba mambo yanavyofanyika hata yeye mwenyewe anamshangaa nani? Maana yake amekubali kuwa submissive, amekubali kushuka na kutambua nafasi ya Mungu hata katika utumishi wake. Angeweza kutambua nafasi ya ukuu wa nchi kama amiri jeshi mkuu, angeweza kutambua kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, angeweza kutambua kama kiongozi namba moja katika taifa, lakini yote akasema hata mimi namshangaa Mungu kwa mambo yanayofanyika. Kwa sababu hiyo nami nanyenyekea mbele yenu na kuona umuhimu wa kuwaiteni tukutane, tuwaeleze ya kwamba yale maombi mliomwomba Mungu juu ya rushwa, sasa kuna mahakama inayoshughulika na wala rushwa. Yale maombi mliomwomba Mungu kwa ajili ya kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha wananchi wenyewe, sasa madini, wanyama, milima na maporomoko yetu yote yanatumika kwa ajili ya manufaa ya Tanzania. Kwa hiyo ndio moja ya ajenda kubwa ya kutaka tukutane, niwahabarishe kilichopo. Na nafahamu ya kwamba ni ngumu sana kwa viongozi kama nyinyi kupata nafasi ya kupenya penya kwenye baadhi ya majukumu. Babangu Kardinali Pengo hapa sio rahisi sana kumkuta yuko Tegeta kule, lakini kuna mradi huko kule ningetamani aufahamu. Wako viongozi wangu hapa, nikimwangalia mzee wangu Azim Dewji hapa, tunakutana hapa katikati ya mji hapa, na bahati nzuri yeye anaishi hapa katikati, kwa hajui hata Chanika kule kuna nini kinaendelea. Nikasema naye nimchukue nimlete aje apate kujua nini kinachoendelea. Kwa presentation yangu kwa kiwango kikubwa itawachukueni na kuwaingiza kwenye ziara, na hilo ndio ambalo nitaliomba ya kwamba leo tufanye ziara ya kukagua miradi ya serikali ya awamu ya 5 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa kwanza, viongozi wangu, sisi jiji la Dar es Salaam jina lake ni jina lililopatikana kutoka kwa ndugu zetu Waarabu, na ukiwa na maana njema tu, mji wa amani, the land of peace.
Na mji huu umekuwa ukikua kwa kasi kubwa sana. Ni miongoni mwa majiji matatu makubwa duniani yanayosemwa yanakuwa sana, na hasa kwa Afrika hatuko mbali, tuko vizuri. Na kwa sensa mwaka 2012 tulikuwa takriban watu milioni 4.5. Lakini sasa hivi tuna ongezeko la asilimia 5.7 kwa kila mwaka. Tunakisia kuwa na watu wasiopungua milioni 6 ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambao ukubwa wetu wa eneo tulilonalo ni kilomita za mraba 1590, na ukizigawa unakuta zaidi ya watu wasiopungua 2500 wanakaa kwenye square mita moja mraba. Ndio jambo linaloleta mgogoro wa kwanza wa wananchi kugombania ardhi. Dar es Salaam hii kwa jinsi ilivyo, tukiichukua tukaipeleka Songea, karibu na jirani ya bishop wangu Maboya, sisi kama eneo la mkoa tunaingia Songea mara 108. Yaani mkoa wa Songea ni mkubwa mara 108 kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini kwa idadi tunawazidi karibia mara tatu. Na ndio maana tuliongoza katika kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kumpata mwenyekiti wa mtaa, tukiwa ni mkoa ulioandikisha watu 2,958,700, wakati mikoa mingine mkoa mzima wameandikisha watu 300,000. Maana ukiwachukua wale unaweza kujikuta umekusanya idadi ya mkoa wa Dar es Salaam unaweza kubeba hata karibia takriban ya mikoa 10. Na mwishowe ni jiji lenye kila kivutio cha mtu kuja kusoma Dar es Salaam, kuwekeza Dar es Salaam, kufanya ibada Dar es Salaam, lakini mwisho wa yote hata matibabu watu wanakuja kutibiwa Dar es Salaam. Strategically ni mji wa kibiashara, na tunao jengo ambalo lilijengwa la gorofa la kwanza likiwa na gorofa tatu, liko pale opposite na DMI mwaka 1829. Ndio gorofa moja la pekee la mfano miaka hiyo. Na jengo hilo linakupa picha kama unavyoweza kuliona hapo. Ni jengo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na ndio gorofa letu la kwanza katika jiji letu la Dar es Salaam. Na ukiangalia kipindi hicho Kariakoo ilikuwa ni makuti tu na minazi, watu wanafanya biashara kwenye makuti. Sasa hivi kupata viwanja ni mgogoro. Siku moja kwa mtania babangu, hivyo ulichelewa wapi? Huna hata kiwanja Dar es Salaam. Yaani unatafuta tafuta tu huko unaambia una kiwanja kijijini Koromije. Sasa huko naenda kumuuzia nani? Yaani wewe katika wazee waliokuwa wanapiga mahesabu ya kuja Dar es Salaam hukuwahi kuwaza kabisa. Kwa hiyo niwapongeze pia ndugu zangu na watani wetu wa Zalamu kwa kuwa katika jiji hili ambalo limepata thamani kubwa, na wao wakiwa ndio wenyeji na kabila kubwa lililotawala katika mji wetu. Mambo 10 ambayo natamani kuyaleta kwenu kwa ufupi, na baadaye tutapata nafasi ya viongozi wangu kuweza kusema mawili matatu dhidi ya rais wetu na utendaji wake wa kazi. Sababu mimi, rasi na wakuu wetu wote wa wilaya na wakurugenzi, kazi yetu kubwa ya kwanza ni kumsaidia Dr. John Joseph Pombe Magufuli kutafasiri ndoto yake kwa wananchi. Na hii ndoto imeandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Walipoketi na wakaona umuhimu wa kutengeneza ilani na wakaja kuinadi kwa wananchi, na wananchi wakamchagua katika uchaguzi wetu Oktoba na hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eneo la kwanza ambalo naomba nianze nalo ni eneo la barabara. Viongozi wangu wa dini, tunao mkoa wenye kilomita za barabara 5153.86. Huu ndio mtandao wetu wote wa barabara katika jiji letu la Dar es Salaam. Na katika kilomita 5153.86 tunazo barabara za town road, tunaziita trunk road au regional road, ambazo ni kilomita 601.21.
Lakini tunazo barabara za TARURA au barabara za local government ambazo zenyewe ni almost 4552.23. Katika mchanganuo wa hizi barabara tangu na kabla ya uhuru mpaka 2015 Dar es Salaam ilijengwa lami kilomita 402. Ukichukua ujenzi wa TANROADS, ukachukua ujenzi wa serikali za mitaa na miradi mingine kwa miaka yote ile kuanzia 2015 Oktoba kurudi nyuma mpaka na wakoloni kwa maana ya Wajerumani, Waingereza, jiji letu lilikuwa na mtandao wa lami kilomita 402. Na katika hizo ni sawa na asilimia 8.86. Lakini tunazo barabara ambazo ni za vumbi na tunazo barabara ambazo ni za changarawe. Hata changarawe ni karibia kilomita 1173.56. Lakini za vumbi ni zaidi ya kilomita 2500 ambazo sawa na asilimia 65 ya barabara zetu ambazo zilikuwa bado hazijatengenezwa. Lakini tangu Dr. Magufuli aingie madarakani, kajenga mtandao mpya wa lami na kuvunja rekodi ya miaka yote 50 ya uhuru, takriban kilomita 807 mpya ndani ya miaka yake minne, ukilinganisha na miaka mingine yote zaidi ya miaka 50 ambayo tulijengewa kilomita 402. Viongozi wangu wa dini, unapotaka kujenga barabara kuna maswali unaojiuliza, na katika barabara hizo kuna unpaved road na paved. Unpaved ni zile ambazo ni za vumbi tu, tunahangaika na changarawe. Lakini zile paved unakuta kuna aina tatu, wanaita surface, wanakuja kwenye concrete na wakati mwingine wanakwenda kwenye flexible. Na hizi za surface, concrete pamoja na flexible unachagua kutokana na character tatu. Ya kwanza ni durability, unataka barabara hii ikae kwa muda gani? Lakini la pili ni spidi ya magari unaotaka yatumie hiyo barabara. Lakini jambo la tatu ni wewe mwenyewe unataka kubeba mzigo gani, workload yake. Na ndio maana utakuta surface dressing asilimia kubwa zinakuwa ni zile ambazo zinabeba chini ya tani 10. Unapokuja kwenye concrete, unakwenda kwenye flexible, zinabadilika na unafika mpaka kwenye tani 50, tani 100 na kuendelea. Kwa miaka yote ya nyuma tulikuwa na changamoto kubwa katika jiji letu la Dar es Salaam. Sababu jiji letu limekaa kama kiganja hiki. Na kiganja maana yake unakutana na barabara inayotoka Morogoro, unakutana na barabara inayotoka Pugu, unakutana na barabara inayotoka mikoa ya kusini kule, Kilwa kule, unakutana na barabara inayotoka Kigamboni, na hii ya huku ni kama Bagamoyo Road. Kwa jiji limekaa hivi, maana yake watu wote asubuhi wanaamka wanakuja katikati ya jiji. Na ukiangalia kwenye topography unakuta Dar es Salaam iko chini almost karibia sentimita 22 kutoka usawa wa bahari. Lakini pia water table iko juu. Kuna baadhi ya maeneo utakuta kwenye 2 meters unakutana na maji, kwenye 5 meters unakutana na maji. Na ile milima na mabonde inapelekea mji wetu kuwa ni mji ambao una changamoto na kulazimika kudesign barabara. Bila kudesign hautakuwa na barabara ya kudumu. Na ndio maana nyinyi mashahidi mlikuwa na barabara nyingi zinazojengwa na baada ya muda mfupi zinaharibika. Kumbukumbu inanituma wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni niliunda kamati, tukaanza mchakato na hatimaye tukafungia wakandarasi. Kwa lugha nyepesi tuliamua kukosana nao kwa niaba yenu ili tuone thamani ya pesa inayowekezwa kwenye ujenzi wa barabara na barabara inayodumu, na watu wengine wa pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam waweze kupata lami. Kazi hiyo imekuja kutiliwa nguvu na Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kuamua sasa hakuna barabara inayojengwa bila kudizainiwa. Barabara zote tuna design ili tuweze kupata kile tunachokitaka. Kwa maneno hayo machache, naomba nieleze barabara zinazojengwa katika miradi mikubwa mitatu. Na hizi zote zinatokana na vyanzo vya fedha tofauti. Unapokwenda kwenye kununua mafuta ya gari, Mafuta yoyote yale, kuna tozo pale, ambayo ile tozo pasenti inaingia kwenye mfuko wa barabara. Ambapo juzi wakati tunazindua kitabu cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais mstaafu, Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, alieleza chanzo cha ule mfuko, na yeye ndio alikuwa champion na kupata kibali kwa mzee Benjamin Mkapa, na hatimaye sasa hivi tunajenga barabara kwa fedha zetu wenyewe kutokana na idea ambayo Dr. Magufuli alibuni akiwa waziri wa ujenzi na rais wake wa kipindi kile mzee Mkapa kubariki wazo hilo liweze kuleta matokeo. Ndio haya tunayoona, ujenzi wa barabara karibia nchi nzima. Chanzo cha pili ni own source inayotokana na makusanyo mengine. Lakini chanzo cha tatu ni mikopo au misaada kutoka kwenye nchi zingine. Hivi ndio vyanzo vikubwa vitatu tunavyovitumia katika ujenzi wa barabara katika mkoa wetu na nchi kwa ujumla. Sasa kwenye upande wa TANROADS tunayo miradi mikubwa ya mabilioni inayoendelea kutekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka pale Mbezi Samaki kwenda Goba kuna urefu kama wa kilomita 9. Kutoka Goba kwenda mpaka Mbezi mwisho kuna urefu wa kilomita 6. Zile barabara zilibuniwa na kuasisiwa na Dr. Magufuli ili kuweza kuwaunganisha watu wanaotoka upande wa Tegeta waweze kwenda upande wa Kimara bila kurudi kupitia Mwenge kwenda Ubungo alafu arudi tena. Barabara hiyo naomba niwataarifu viongozi wangu wa dini imekamilika na ndio hiyo mnayoiona hapo mbele yenu. Lakini pia kutoka Mbezi mwisho kwenda Malamba Mawili, kwenda mpaka Kifule, kwenda mpaka Kinyerezi, unakuja kukutana na Banana, kuna urefu wa kilomita 16. Na zenyewe Dr. John Pombe Magufuli ameshatoa pesa na pamekamilika. Kwa hiyo wananchi wana uwezo wa kutoka Tegeta wakaenda mpaka, wanaweza kutoka Mbezi Samaki wakaenda mpaka Goba, wakaenda mpaka Mbezi mwisho, wakatoka Mbezi mwisho wakapita Malamba Mawili, wakaenda mpaka Kifule, wakatokea moja kwa moja airport, ili kumfanya mtu yeyote asichelewe kurudi katikati ya jiji na kuanza kuhangaika. Lakini rais wetu hakuishia hapo, akatoa maelekezo pale Goba patengenezwe ni roundabout inayoweza kuwatoa watu Goba na kuwarudisha chuo kikuu kupitia Mbezi Juu, Makongo Juu, ambao tayari kuna urefu wa kilomita 7, barabara zile zimekamilika. Na juzi kile kipande cha kutoka Mbezi Juu nani ya Makongo Juu kuja mpaka chuo kikuu cha Ardhi yenye urefu wa kilomita 4.3 tumeenda kuweka jiwe la msingi na ujenzi umeanza, wenye thamani ya zaidi ya bilioni 8.9, ikiwa na ulipaji wa fidia bilioni 3.2 za kuhakikisha kwamba na yenyewe inajengeka na wananchi wanapita bila kuwa na matatizo yoyote yale. Lakini Dr. Magufuli hajaishia hapo. Kwenye roundabout ya pale pale Goba kuna barabara inayotoka pale inaenda upande wa pili kwenda Madale, ina urefu wa kilomita 5 na yenyewe ameikamilisha kwa lami. Na kutoka pale Madale kwenda mpaka Wazo kuna urefu wa kilomita 6, ameshatoa pesa zaidi ya bilioni 10, na tarehe 1 mwezi huu tumeenda kuweka jiwe la msingi na lasi kwa ajili ya ujenzi wa hiyo lami. Lengo la rais wetu pamoja na kutekeleza ilani ni kuhakikisha anaunganisha wilaya kwa wilaya ili wananchi wasiwe lazimike kuja katikati ya jiji kwenye kile kiganja nilichokieleza. Wana uwezo wa kutoka huku chini. Sasa hivi ukiangalia barabara zingine ambazo zinajengwa kwa upande huu tu, unatoka Kilongawima unaenda pale msikitini Kunduchi, unashuka mpaka kule jeshini, unaenda kukutana na barabara inaenda Mbweni JKT, unapanda mpaka Mbweni Mpiji,